Rais Putin adai Donald Trump hayuko salama. Ikiwa ni siku ya tarehe 29 Novemba mwaka 2024 ambapo Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema waziwazi kuwa rais mteule wa Marekani Donald Trump hayuko salama. Hii inatokana na Donald Trump kunusurika kifo mara kadhaa. Donald Trump aliyejeruhiwa katika jaribio la mauaji huko Pennsylvania mwezi Julai na pia katika jaribio jingine tofauti la mauaji lililotokea mnamo Septemba, ambapo iligundulika kuwa mwanaume mmoja alishtukiwa kwa jaribio la kuua baada ya kudaiwa kujiweka na bunduki katika moja ya uwanja wa gofu wa Trump wa Florida. Aidha, Rais Putin aliendelea kusema kuwa mbinu zinazotumika ni mbinu zisizo za kistaarabu kabisa, kwa maana mbinu zinazotumika kupigana dhidi ya Trump zinapelekea hadi kujumuisha jaribio la mauaji na zaidi ya mara moja. Rais Putin ambaye mwenyewe analindwa vikali anasema anashtushwa zaidi na jinsi familia ya Donald Trump na watoto wake walivyoshutumiwa na wapinzani wa kisiasa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa Marekani. Vilevile, kwa njia ya maoni yangu, Trump hayuko salama sasa. Hata hivyo, tabia kama hiyo ni ya kuasi, Putin alimaliza kwa kusema. Nchini Urusi hata majambazi hawataamua jinsi kama hizo. Hayo ni maneno yaliyosemwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Ndugu mtazamaji, usikose kufuatilia chaneli hii ya Sanduku la Habari ili uweze kupata maendelezo ya habari zaidi na kupata habari za hakika na kweli. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Karibu sana.